Midomo. Kuna wanawake wana midomo. Mwanaume afokewi, mwanaume anaambiwa tena kwa sauti ya upako. Mwanaume apewi taarifa, mwanaume anaagwa. Kama umetoka nyumbani kwako una mgogoro na mume, alafu unaenda kufundisha watoto, unawapandikiza roho ya mafarakano. Biblia inasema mwanaume ana haki na mwili wa mke, na mke ana haki na mwili. Mume wako akikwambia usisuke, nyoa, nyoa. Akikwambia sitaki uvae mipasuo mikubwa, sitaki. Ukijazwa roho wa Bwana, kuna watu wanasema mwanaume haulizwi yuko wapi, anaulizwa vizuri sana, ila inategemea unamuulizaje. Wewe unashika simu, halo, uko wapi wewe? Mpaka sasa hivi hujarudi. Aji anaweza akakata akaongeza masaa 3. Lakini ukishika simu una roho wa Bwana, halo mume wangu, Bwana Yesu asifiwe, pole na kazi jamani, babe, mbona umechelewa, uko wapi? Ah, mke wangu nakuja sasa hivi, nilikuwa namalizia kuongea na marafiki au na kikao. Huyo kaja ndani. Na Roho Bwana ameniambia ukimaliza kuwaeleza habari za watoto wa brush, kwa sababu pamoja na kwamba wewe ni mwalimu wa watoto, wewe ni mke. Sio wanaume wote ni wabaya, sio wanaume wote wazinzi, sio wanaume wote wana roho chafu, sio wanaume wote hawajali familia zao. Ni wakati wa wanawake tuliookoka kusimama kutetea waume zetu wasifananishwe na wanaume wa mataifa. Wewe mama umeokoka au binti huko hapa, alafu ndugu yako anataka kuozeshwa, unamwona mama yako au shangazi yako anaenda kutafuta kungwi mtaani ambaye hajaokoka. Kwanza ameolewa ameachika mara 6, eti anakufundisha kumshika mume. Leo msingi wa ndoa sio kiuno, sio makeup. Msingi wa ndoa ni neno la Mungu aliye hai. Na mwanamke ukiwa mtiifu kwa mume wako, hata madhaifu mengine hayaoni. Ndio utasikia hivi, huyu alimpendea nini jamani? Huyu mbona hajui kupika? Mume hata ukimchemsha mchosho anafurahi. Wanaume hawatakagi keki za sukari, wanataka utii. Kuna wengine hapa ni walimu wazuri sana, mna vipawa, lakini mmekosa sapoti kwa waume zenu sababu ya midomo na ujeuri na ujuaji. Kuna watu wako hapa mlitakiwa muwe mmefunguliwa hata na waume zenu, hata kinasa school, lakini mume anaona Hali hii tuko kwenye kikoba kwa mwezi labda unapokea 200,000 mapembe juu. Je, akikufungulia biashara si utamsahau? Aliyekuambia kuokoka ndio kuwa na mdomo na kiburi ni nani? Tunaongozwa na Roho wa Bwana. Usikalie tu walimu, mchungaji, halafu uishi kama neno la Mungu linavyotaka. Na Mungu ameagiza mambo mawili tu katika ndoa. Enyi wanawake, watiini waume zenu kama mnavyotii mwili wa Kristo. Enyi wanaume, wapendeni wake zenu. Kumbe ili mume wako akupende lazima umtii. Sasa unataka akupende wakati au mwingine hapa huyu anaongea tu, wanaume wote ni ovyo. Utasikia wanaume wote wameumbiwa tamaa. Mimi nasema ni wa mataifa wameumbiwa tamaa. Mimi nikisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana, hakuna andiko linasema wanaume wameumbiwa tamaa tu, wameumbiwa udongo bwana. Si ndio imeandikwa wameumbiwa udongo? Wewe hilo tamaa umelitoa andiko gani? Ngoja niwape mfano. Sikia mfano anaotumia wa Mfalme Suleiman. Suleimani alikuwa na wake 1000 na masuria 300, sio 700 na masuria 300. Una macho ya rohoni. Mwisho wa siku alimuishia wapi? Kubaya kuzuri. Si aliishia kuabudu masanamu. Hekima aliyopewa na Mungu ikafanyaje? Sisi tuliookoka tunatumia mfano wa Yusufu. Sema Yusufu wewe. Yusufu alitamaniwa na mke wa Potifa. Mke wa Potifa akamtamani Yusufu. Biblia inasema Yusufu alikuwa ni mtu mzuri, mwenye sura nzuri, maanake sasa tungemuita handsome boy. Na Wake akamkabidhi vyote viwe chini yake isipokuwa mke wa Yusufu. Maanake Yusufu hata kwenye swala la pochi alikuwa vizuri. Sema amina. Mke wa Potifa akamtamani Yusufu, akamwambia lala nami. Yusufu akasema siwezi kumtenda Mungu dhambi hii. Mwisho wa siku akamvuta Yusufu ndani. Biblia inasema Yusufu aliingia ndani ya nyumba siku hapakuwemo mtu, akaingia kufanya kazi yake. Yule mke wa Potifa akasema sasa hapa ndo penyewe. Yamkini alimlembulia japo haijaandikwa. Si wanawake wanajijua wenye maroho ya udanganyi. Yamkini alijishaua. Yusufu akakataa kumwangalia, akamvuta lala nami. Biblia inasema Yusufu alivua koti, nguo yake yule mama akaing'ang'ania akaivua. Katika ulimwengu wa roho, tafsiri ya mtu kuvua nguo, Yusufu alivua cheo, alivua madaraka, alivua ile nafasi, akasema potelea mbali, baki nayo, siwezi kumtenda Mungu dhambi. Maanake wapo wanaume ambao wamejazwa roho la Bwana, wako radhi wasimtende Mungu dhambi, wasitembee na mabosi zao ofisini, tufukuze ila tuzini. Wapo. Wanaume wote wana tamaa. Biblia inakuambia kuna mtu anaitwa Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walikataa kula chakula cha mfalme kilichojaa unajisi.